Baada ya Paula kujifungua ni kama bubu kaamua kuzungumza hivi, yani ukimya aliyokuwa nao muda mrefu hatimaye amechafua hali ya hewa kwenye mitandao. Hapa kuna jamaa mmoja anasema ni kweli labda wazazi wako wamekuzoea wewe kuweka picha za uchi kwenye mitandao, lakini vipi kuhusiana na wakwe zako? Je, wao wamekuzoea na wanakubaliana na haya? And sasa hivi umekuwa mama, kulikuwa na sababu gani ya wewe kupiga picha za namna hii? Au kama ulipiga basi ulikuwa na sababu gani ya kuziacha kwenye mitandao? Mwingine hapa amekumbushia pia akisema, ikumbukwe tu juzi hapa baba yako ametoka kuzungumza akimwambia pia Marioo kwamba hatamani kumuona mjukuu wake mnamweka kwenye mitandao. Saa unashindwa hata kuelewa kwamba baba yako pia hapendezi na tabia zako za kuwekaweka picha za uchi kwenye mitandao ya kijamii. Bana, nikujuze tu kwamba muda mrefu kidogo Paula hajaachia picha za aina hii kunako mitandao ya kijamii. Nilizungumza juzi kati kwamba Paula ni binti ambaye anapenda sana picha, anapenda sana photoshoot. Kwa hivyo lazima atakuwa na picha kali nyingi ambazo amekwisha kuzipiga lakini amezihifadhi, yani bado ameziweka kwamba baadaye atakuja kuziachia kwenye mitandao, si ndio? Lakini sasa ameziachia kama nilivyowajuzeni. Sasa zimekuja na picha nyingi za tofauti, kila mtu amekuwa anajiuliza kwamba ndo nini hivi. JB amesema ila bongo ishakuwa Ulaya toka Nyerere afe du, haya yalikuwa huko Marekani, lakini sasa hivi dada zetu hawana utu na utulivu. Kuna jamaa pia anasema ndio maana kuna time tunasema usimsifie sana mtu, subiri kwanza. Imagine Marioo alikuwa anasifiwa kwamba kamembadilisha sana Paula. Paula siku hizi hapigi picha za ovyo kama zamani, amechange kwenye everything, lakini kumbe Paula ni shida ilikuwa ni ujauzito tu ndio ulikuwa unamfanya akae kimya. Alikuwa anasubiri ajifungue. Picha gani hizi ambazo amekuja kuziachia leo kwenye mitandao ya kijamii? Ricky Temu amesema mke wangu popote ulipo, upuuzi kama huu naomba usifanye kabisa. Hizi ni jumbe baadhi ambazo zinapatikana kwenye picha hizi ambazo Paula amezishare kupitia mtandao wa Instagram akiwa kwenye post za tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi akiwa ameweka tumbo nje. Eileen Food unasema dunia sasa hivi ni mwendo wa mimba kwanza ndo ndoa yafuata, sio wivu waja, ni swali tu. Eda, kwenye hili pia nadhani watu wengi wamekuwa wanauliza kwamba kwa nini siku hizi imekuwa kama kawaida kwa mtoto wa kike kupata ujauzito zeni ndoa inakuwa inafuata, hasa kwa ndugu zetu nyinyi watu maarufu, mnawafundisha nini wadogo zetu kwa kufanya haya ambayo mnakuwa mnafanya? Mnapata kwanza ujauzito and then mnaanza mambo ya ndoa na kuishi na kuaje. KSM unasema tutakoma jamani, huu ni mwanzo tu. Haya bwana, hatari sana. Huyu anasema aibu najionea mimi, lakini kwa nini Paula tulikuamini kama umebadilika, ila leo unatuwekea picha za kwa mfano kuna jamaa hapa anasema kulikuwa na haja gani ya kuonesha mpaka hizo paja zote nje, kwa sababu ukiangalia mwili asilimia kubwa ya Paula upo nje, upo wazi, kaficha sehemu chache sana za mwili wake. Anauliza kulikuwa kuna sababu gani za kufanya haya yote, lakini anasema kizazi kinachofuata kitayaiga haya mpaka watakaposema. Karina umesema ndoto ya kila mwanamke anatamani kuwa mama. Congratulations Paula, lakini unatutia aibu kwa picha kama hizi ambazo wewe unajiwekea kwenye mitandao. Mwamba Unique umesema sema wapiga picha wanafaidi sana aisee, au niwe mpiga picha, lakini Paula hukutakiwa kushare hizi picha, ungebaki pale pale tu mlipokuwa mmeishia. Wewe unakumbusha pia kwamba babako mzazi kumbuka alisema hizi. Mr Positive bwana umeamua utumie kifungu cha Biblia. Wanasema Yeremia 8:9 wanasema wenye hekima wataaibika, watafadhaika na kunaswa kwa kuwa wamelikataa neno la Bwana. Hiyo hekima walionayo ni ya namna gani? Na mimi nimeona nikuache na neno bana, kwa sababu jamaa kaandika hivyo. Why between my little princess you are passing around. No sana bana. Sasa ni hivyo tu, lakini nafikiri wengi tulikuwa tunategemea hili litatokea kwa sababu tunamfahamu Paula sio kinyonge, na wakati ya post picha kwenye mitandao tulikuwa tunategemea tu kuna kitu kikubwa ambacho atarudi nacho kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama sio picha za aina hii, basi kuna tukio kubwa ambalo Paula atakuja kutupiga nalo, lakini picha ndio hizi hapa tuko nazo na tunatamba nazo, tofauti kabisa na Paula yule tuliyekuwa tumemzoea.
Jana nimeona bwana Mwijaku akimwambia Marioo, wewe ni mtu wa maana kabisa bwana, umetuletea mtoto wa kike. Mnasema hongera mingi sana, lakini bado jitahidi pia sasa ulete na kadume kwa sababu Kajala hana ako kadume. Nafikiri ukileta kadume ita sound good good. Sifahamu kuhusiana na babu yake ambaye ni bwana P-Funk Majani kama yeye ana mtoto wa kiume, I don't know, lakini najua yuko na watoto wa kike kadhaa. Kwa hivyo jamaa pia anashauri kama Badi atapambana tena walete boy, itakuwa sawa tu, itakuwa safi sana. Hivyo bana, mambo yanakwenda hivi. Uko na jambo lolote la kushauri juu ya picha hizi ambazo Paula amezishare kupitia mtandao wake wa Instagram pale, unaweza ukazungumza na mimi pia. Lakini nimeona Marioo pia amezishare hizi picha kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Ndio maana mwanzo nilisema wale wote mliomsifia Marioo kwamba amebadilisha Paula bana, inabidi mjituni kidogo. Lilikuwa ni swala la muda tu, kashajifungua sasa, ndio kwanza kazi imeanza. Kitumbo chote tunacho nje hapa, lakini pia hizi paja zote ziko nje. Jamaa anasema nyinyi photographers mnafaidi kuliko hata wenye wanawake zao. Jamaa, mimi naitwa Samba kwa maana ya SAMBA.